Hii ni ripoti ya Ayo TV kutokea Manyara. Ni sintofahamu ya tawala mazishi ya bodaboda aliyegongwa na semi-trela Babati. Ripota wetu wa Ayo TV Manyara anatuambia katika mazishi hayo, licha ya kuwepo kwa mabeleshi na maanisha koleo na vifaa vingine vya kusaidia kufukia kaburi, waendesha bodaboda waliamua kuzika mwenzao kwa mikono yao kama ishara ya upendo. Lakini ukiachilia mbali hivyo, taharuki ikazuka wakati wa mazishi baada ya kutokea mvutano kuhusu mwelekeo wa kichwa cha marehemu ndani ya kaburi. Waendesha bodaboda walitaka kichwa kilazwe kuelekea magharibi, huku familia ikisisitiza kiwe mashariki. Hii ndiyo ripoti yetu kutokea Manyara, Babati.
Huyu hapa mimi niko na ndugu wangu huyu hapa hivi.
Ase ile imetuma sana, kama si kwa Mungu hatuna nafasi, natakuwa mnafunguka bana. Sisi ni vijana na tunatangulia, lakini sio sahihi tunapotangulia.
Alafu haiwezekani mtu ageuzwaje?
Vipo ni aje, vipo wenyewe vinatengenezwa, bado tunatukia kulazwa tunakwenda kwa Mungu mnatugeuza geuza.
Alafu watu wanasemaje? Watu wanasema kuna familia, si yenyewe ni familia, wanaitwa wanajibagua sio? Kwani sisi tulishinda kujibagua au? Sisi wanamuingizaje mtu kaburini na miguu aje? Kichwa inatakiwa ielekee huku, kichwa ielekee juu.
Hakika yenyewe Saidi Lombe
Makaburi ya Baba Tide yameelekea wapi? Makaburi ya Baba Tide yameelekea juu.
hivi juu aliangalia juu.
Sasa yeye kama ni dingi anataka mimi naitwa Lenye.
Samani kidogo.
Mimi naitwa Lenye. Afa ni Machule brother nasikia. Sio kwamba vile ndo tumemzika tu leo. Tu kwanza amekufa sisi tuko pale tunalala pale kwao, ghetto kwake tunakesha hadi asubuhi tunakesha naye. Alafu eti leo eti dingi hatujamuona hata siku kwenye mkesha. Alafu aje eti aseme kwamba yeye ndo anamzika anavyojua yeye hapo hivi. Asi hatutaki hiyo kitu.
Nataka tumzike kirasta kama alivyokuwa ni rasta.
Anamgezaje? Tunamzika kama ni galetu, ile ni galetu. Alafu msiba ufanyike sawe, alafu yule dingi ni wa majengo. Kwa ajili gani msiba usiende kufanyika kwa dingi yake pale majengo mapya? Msiba umeenda kufanyikia sawe kama ni dingi yake. Kuna kitu yani hapo hivi kuna kitu. Maana msiba ungekuwepo wapi? Msiba ungetakiwa uwepo pale majengo. Pale majengo si tumempitisha se. Tumempitisha pale majengo. Pale majengo tulikuwa tunapajua. Tunapajua si hatupajua. Ingekuwa ni dingi yake msiba usingeenda kufanyikia geto kwa msela. Msiba umeenda kufanyikia geto kwa msela. Alipopangisha yeye unaenda kufanyikia nyumbani. Ungeenda kufanyikia nyumbani pale tungefuata hata sheria.
Asika brother lomshika kichwa wa kwanza pale Lami Road kona anako, nikampeleka na burungu langu hospitali.
Alopeleka hospitali
Chali yangu inaniuma yenyewe brother sana tu, kwa sababu ni rasta yenyewe kama mimi. Nimempeleka mimi hospitali paka ndani pale mapokezi, na nikamuingiza paka ndani kule kabisa hospitalini. Ilikuwa ni mbaya tu kwa sababu analia tu, yenyewe haongei.
semi overtake upande wake.
Nisemi tu kwamba alikuwa anakwepa atanue ende zake mkoani. Semi iko katikati ya road kwenye chaki kabisa. Ikaja kama ilivyotanua sasa, alivyokwepa akamwekea bodi.
Alafu pembeni kuna machuma, hawezi kukwepa.
Pembeni kuna machuma tena ndo akaburuza lami pale. Ikamburuza hadi mguu. Bike hajaumia lakini yeye ndo ameumia kichwa na mwili ndani.
Kichwa yenyewe ilikuwa na pasuka yenyewe.
Ndo ameumia machule tu.
Selatu nyele pale
Anaongea tu.
Kuwa pale to eti nege wolfu kabisa yani.
mbwa la kizungu.
Ani hapa ne machule yani ni zaidi ya machule yani wezi amini mainani. Hii ni kwa marasta tu yani wezi amini yani. Hapa ni sijachafuka yani aseni kwa marasta tu ase ni mbaya tu elewa. Hii ni mbaya tu yani mani gani wezi amini yani.
Chaletu amefanyaje?
Ase machalizo amekuja ase ni mbaya maniga ase chali yangu ase niteme tu brother ni mbaya tu wenyewe ile.
Sio kalia kaza moyo.
Tuambie, mmeshiriki kuzika kwa mikono, pengine hii inaashiria nini?
Ani ni machule tu brother, ni sio kwa mkono ilikuwa nitakuwa ni kuwa ni ase brother ni ase ni mbaya tu yani ase.
Beleshi katuchelesha kwa sababu tunampenda sana.
Acha tuendelee kumfukia brother ase heshima yenyewe ni mbaya tu yani.
Ase.
Kwa majina naitwa Mariam Ali, ndo hawajaelewana. Yaani bodaboda walitaka wenyewe wazike hivyo. Hata msanii Samu wa ukweli tulienda kumzika Chalinze na alizikwa kwa mikono na mimi mwenyewe nikiwepo. Mbona kulikuwa hamna tatizo lolote?
Naitwa Emanueli, ni bodaboda. Mimi nimeona kabisa bodaboda anazikwa bila beleshi, wanazikwa kwa mikono. Ina maana watu wamechafukwa.
Hii inaashiria nini?
Inaashiria ni kwamba wanampenda.
Wanampenda sana, ni kwamba ni vijana wake na ni mtu ambaye alikuwa hana mabaya na mtu. Marehemu ina maana yake mzazi anasema elekee chini, bodaboda anasema elekee huku, kama wataki waachane naye. Umesikia hiyo? Yaani hapo na maana yake bodaboda wamechafuka, na maana yake wanazika kwa mikono bila beleshi. Utaratibu ni kwamba wanampenda, ni mtu ambaye labda alikuwa ni mtu wa watu, ni mtu ambaye alikuwa anawapenda watu. Inawezekana eti wamemtoa msukula, anasema elekee huku huku mahali makaburi mengine alipoelekea.
Wewe kwa maoni yako nadhani ni sahihi?
Kwa maoni yangu wako sahihi, kwa maana yake amekuja kumzika kijana wao. Unamuona hata mchungaji mwenyewe hajaja, ameondoka.
Tibu yangu ndio tumefanya hivyo kwa sababu ni mwamba, mtu wetu wa nguvu, tunamheshimu, tunamwamini, tukaamua kumzika hivyo kishujaa.
Huwa misiba yote inayotokea mnafanya hivyo ama ni kwa sababu huyu alitokea?
Tunafanya hivyo mara nyingi, isipokuwa sasa kwa hapa kidogo utaratibu mbadilika. Hapa utaratibu kidogo kwa sisi tunavyoelewa huwa tunazika kichwa kinapotokea jua, lakini hapa wamefanya hivyo, lakini watu wengine wamekataa kanuni hizo, wakabadilisha kichwa pasipo ndugu kujua, akapeleka mashariki. Kwa hiyo ndio ilivyotokea hivyo. Wenyewe wanajua wamezika hivi, lakini kumbe watu wamegeuza hapo pasipo wenyewe kujua.
Jina almaarufu naitwa Mpoleno au Makashata.
Jina lako kabisa?
Jina langu kabisa naitwa Abduli. Alikuwa ni jamaa yangu sana na tulikuwa tunapagenia kijiweni pale mitaa ya RC pale, RC ya chini. Yaani tuseme aligongwa na gari kwa nyuma yani. Hiyo semi. Ndo kilipelekea mpaka chanzo cha kufa yani, cha kufariki dunia. Alikuwa ni mtu wa kucheka sana na watu. Alikuwa sio mtu yani wa kugombana, alikuwa ni mtu wa kucheka na watu sana. Kwa hiyo alikuwa hana baya na mtu, yani alikuwa ni mtu wa furaha yani.
Jina naitwa Mchungaji Ibrahim Safari. Kwa kweli tuna kazi ya ziada kusaidia hao vijana ili waweze kumjua Mungu. Unaweza kuona jinsi ambavyo sasa kizazi kinaharibika kwa sababu kinakosa mwelekeo katika jamii, kuwa na heshima na adabu na kufanya jambo kama hili la muhimu katika njia inayostahili kwa heshima. Wazazi hawaheshimu, unakuta pale vurugu, kelele nyingi. Kwa hiyo tuna kazi ya ziada kama nchi, tunahitaji mafundisho kwa namna nyingi ili kuleta jamii bora ya baadaye, kwa sababu huwezi kuona vijana kama hawa wakawa wazazi wazuri kwa baadaye. Wanahitaji msaada mkubwa sana. Endesha bodaboda, nafikiri sehemu kubwa hawaendi hata makanisani wala misikitini. Hicho ndio kinaonekana kwa sababu hali hii ya haiba hii ya kutosikilizana na kufanya fujo inaonyesha kwamba kuna mapungufu makubwa ya kiimani. Wamekuwa katika njia zao wenyewe ambazo wamejiamulia kwa pamoja wao.